Popote pale ulipo, na wewe uliyefika siku ya leo, tunaamini ya kwamba Mungu amekupa hii nafasi kwa sababu analo jambo la kuhudumia maisha yako. Kitabu kile cha Ayubu sura 5 mstari wa 19, neno la Bwana linasema, yeye atakuokoa na mateso sita, na hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, ya tatu na ya nne, ya tano na ya sita. Hatimaye ni siku ya saba tena katika wiki hili la pili. Umetuchukua kwa neema yako na huruma yako, na umetupa tena kibali kuikaribia madhabahu yako. Tunashukuru kwa ajili ya mioyo ya ibada ambayo umeendelea kuitengeneza ndani yetu, e Bwana. Tumekuja tena, mfalme wa amani. Shauku yetu na kiu yetu ni ile ile moja. Tumekuja kukuabudu wewe na tunatamani tukujue sana, e Bwana. Tunaomba tena siku ya leo, jioni ya leo, ukajifunue kwa neno lako, e Bwana, ukatupe neema tukujue zaidi sana, e Bwana. Katikati ya kukuabudu, katikati ya kujifunua kwako, ukakutane na haja za mioyo yetu, ukatuhudumie, e Bwana. Tunaendelea kusimama kinyume na kazi za ufalme wa giza ambazo zimetanda katika anga na ardhi kwa ajili ya kutupinga tusisikie neno lako. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na sisi tunazipinga nguvu zote za giza, mamlaka zozote zile za kuzimu zilizoinuliwa kukinzana nasi hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Tunaalika utukufu wako, e Bwana, na wale malaika waliozamu kusimama katika zamu zao, na kwa unyenyekevu tunamsihi Roho Mtakatifu kufungua masikio yetu ya ndani na kutuhudumia kwa neno lako. Sante kwamba utanitumia na mimi mtumishi wako katika uzuri wa utukufu wa jina lako. Wote tuseme amen. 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 Tunaendelea na mtiririko wa mafundisho yetu. Tumekuwa na somo letu lenye kichwa kinachosema ushindi dhidi ya vita ya maneno, na tumeendelea kuangalia maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo na umbali wa hatima ya mtu. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo na umbali wa hatima ya mtu. Na leo ni siku yetu ya saba. Tumekuwa tunasimama na kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19 hadi wa 21, sambamba na kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 54 na ule mstari wa mwisho wa 17, pamoja na kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile, Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 24. Wafalme wa Pili sura ile ya 24, sura ile ya 4 na mstari ule wa 24. Na jana tulipata nafasi ya kuangalia vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu. Kwa kuwa tuko kwenye kipengele kikubwa kingine cha kuona nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Na leo tuna kipengele chetu cha mwisho tunakitazama nga kwa uchache, alafu tutaanza kipengele kingine ambacho Mungu amenipa ambacho tutaenda nacho hadi kesho kwenye hitimisho. Kwa katika kipengele hiki cha nguvu ya sauti katika vita ya maneno, tumekuwa tunaangalia kipengele kidogo cha 5, kuangalia vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu na vinaweza kuzungumza kwa ajili ya mtu au kwa niaba ya mtu kwenye nafasi yake katika mifumo ya kimaisha. Vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu, maana yake vinaweza kuzungumza kwa ajili ya mtu na kwa niaba ya mtu kwenye nafasi yake katika mifumo ya kimaisha. Na tuliangalia jambo la kwanza, sadaka. Na tukasema moja ya vitu ambavyo Mungu amevipa nguvu katika ulimwengu wa roho vinaweza kusimama kwa niaba ya mtu, vinaweza kuzungumza kwa ajili ya mtu, ni sadaka. Na tuliona mifano ya utoaji wa sadaka, na wale waliotoa sadaka wamekufa, lakini bado ile sadaka inapiga kelele, inadai ili kwamba wale watu, ama tuliona kwa mfano Dorcas juu ya utoaji wake wa sadaka amekufa, na watu wanaendelea kumkumbusha Mungu akitaja zile sadaka alizozitoa pale. Na mimi nikakusemesha mahali popote pale unapoachilia sadaka kibibilia inabeba moyo wako, kwa sababu Biblia inasema ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake utakapokuwapo. Na moyo wa mtu unapokuwepo pale, maana yake ile sadaka inasema kwa niaba yake na kwa ajili yake. Lakini jambo la pili tuliangalia juu ya damu, damu ya viumbe hai, na nikakuonyesha namna ambavyo damu imebeba uhai wa mtu. Lakini nikakuonyesha jambo la pili, namna damu inavyoweza kuongea kwa niaba ya mtu au kwa ajili ya mtu. Damu ya kwanza ambayo imeongea kwa niaba ya Yesu kwa ajili yetu ni damu ya Yesu Kristo. Lakini tuliona wakati ambao damu ya mtumishi wa Mungu Abili imemwagika kwa kuuawa pasipo na hatia, na ile damu ikaanza kupiga kelele mbinguni, inamlilia Mungu ikidai kisasi. Na Mungu anamwambia sauti ya damu, anasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Kwa hiyo nikakusemesha katika ulimwengu wa roho kuna mahali ambapo unaweza ukaona mambo yako hayaendi, yamekwama kabisa, lakini kumbe kwenye hilo eneo kuna damu iliwahi kumwagika, na ile damu inapomwagika Mungu anaachilia ile laana. Kile kisasi kinachodaiwa na ile damu iliyomwagika kinaweza kusababisha laana ya lile eneo. Kwa mfano tuliona wakati ambao damu ya Kaini, damu ya Abili imemwagika, Mungu alimwambia Kaini amemlani juu ya ile ardhi, na akamwambia utalima lakini ardhi haitakupa mazao. Kwa unaona, jaribu kumtazama Kaini kama ni mfanyabiashara wa leo, ana shamba karibu heka 100 na analima zote, lakini anapata gunia 10 tu au hapati chochote. Na unajaribu kufikiri labda hatumii njia nzuri ya ukulima, labda kuna hajui namna ya kupanda, lakini kumbe ile ardhi imezuiliwa isitoe matokeo yoyote kwa sababu ya ile damu iliyomwagika. Kuna sauti inapiga kelele kudai kisasi. Kwa hiyo nikakufundisha mahali pengine, kila ambapo Mungu anakujalia kufungua biashara, kuweka au ni eneo lako la ujenzi, ama unampeleka mtoto shuleni, mahali popote pale, jifunze sana kutubia lile eneo, kwa sababu wakati mwingine hauna historia ya hilo eneo ambalo umenunua, hilo eneo ambalo umepanga, kama kuna damu imewahi kumwagika. Lakini wakati mwingine unapoombea mpenyo kulingana na malango ya kiuzao au lango la ukoo, jifunze pia kuomba toba kama kwenye ukoo wenu kuna mtu alishawahi kuua mtu au kuna damu ilishawahi kumwagika, imemwagwa na mtu wa familia ya kwenu pasipo hatia. Ile laana inaweza ikarudi kwenye lango la ukoo na ukoo ukazuiliwa juu ya jambo fulani, kwa sababu kuna mtu katika ukoo alishawahi kumwaga damu na ile damu inadai kisasi. Jambo la tatu leo tutaangalia jambo moja, alafu tuanze kuangalia kipengele kingine ambacho tutaenda nacho hadi kesho. Andika kibali, andika kibali, kibali. Hili ni jambo la tatu. Jambo lingine ambalo linaweza kuwa na nguvu ya kuwa sauti ya mtu likazungumza kwa ajili ya mtu au kwa niaba ya mtu ni kitu kinaitwa kibali. Kibali. Jambo la tatu linaloweza kuwa na nguvu ya kuwa sauti ya mtu likazungumza kwa ajili ya mtu, kwa niaba ya mtu, ni kitu ambacho kinaitwa kibali. Kibali. Ni muhimu sana tuweze kupita hapa na pataweza kukusaidia. Fungua kile kitabu cha Esther sura ile ya pili na ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7 pale. Kama unaandika kwa faida yako, andika Esther sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 15. Mimi nitasoma mistari michache kidogo, lakini nataka uweze kuona ujumbe kutokea hapa. Esther sura ya pili na ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 15. Alafu nitarukia Esther sura ya 4 na ule mstari wa 11 hadi ule wa 16. Hadi ule wa 16. Kitabu cha Esther sura ile ya pili na mstari ule wa 5, na tutasoma kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule wa 15, lakini mimi nitasoma mistari michache kidogo. Nitakuwa nikiruka na kuambia nimerukia mstari upi. Mstari wa 5, neno la Bwana linasema, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, na jina lake Mordekai bin Yair bin Shimei bin Kish wa kabila ya Benjamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu Miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo zuri na wa uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Mstari wa 10 turukie. Mstari wa 10 Biblia inasema, walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishie. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake, ili ajue hali yake Esther na hayo yatakayompata. Angalia ule mstari wa 15 pale. Biblia inasema, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Na huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Mstari wa 17 tunaweza tukamalizia hapo kwa faida yako. Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Angalia sura ya 4. Angalia sura ya 4. Some ili tuweze kubeba hivi vitu kwa pamoja hapa. Angalia ile sura ya 4. Ni sura ambayo nimeisoma mara kadhaa hapa kidogo, lakini kuna jambo nataka tuweze kuliunganisha liweze kukusaidia. Neno la Bwana linasema hivi katika ule mstari wa 11, sura ile ya 4 mstari wa 11. Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku ya 30, yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Mstari wa mwisho pale, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Saidie kuandika mambo machache ambayo yatakusaidia kidogo. Kibali ni upako anaopewa mtu. Ziko tafsiri nyingi za kibali na zote zinaweza zikawa zimebeba maana moja. Na nataka kuzungumza jambo la kwanza, kibali ni upako anaopewa mtu. Kibali ni upako anaopewa mtu ili mambo yake yakubarike na yaende kwa wepesi katika ulimwengu wa mwili. Kibali ni upako anaopewa mtu. Kibali ni upako anaopewa mtu ili mambo yake yakubarike na yaende kwa wepesi katika ulimwengu wa mwili.
Lengo la kibali, unaweza ukaandika tu kwa ufupi vile Mungu anakusaidia. Kibali ni upako anaopewa mtu ili mambo yake yakubarike na yaende kwa wepesi katika ulimwengu wa mwili. Lengo la kibali ni ulimwengu wa roho kufanikisha mambo ya mtu, na kupitia huyo mtu mambo ya rohoni ya huo ufalme wa kiroho yafanikiwe. Kwa hiyo kibali ni upako, ni upako ambao anapewa mtu, na lengo la huu upako anaopewa mtu ni kwa ajili ya kufanikisha mambo yake yaweze kwenda kwa wepesi, yakubarike na yaende kwa wepesi katika ulimwengu wa mwili. Sasa hiki kibali anachopewa mtu ni ulimwengu wa roho unatoa. Sasa hii siweze kukushtua kidogo, sitakaa kufundisha kibali hapa kwa ndani, kuna mambo machache nataka nikusemeshe. Naposema ni ulimwengu wa roho unatoa, maana yake shetani anaweza kuachilia kibali kwa mtu na Mungu anaweza kuachilia kibali kwa mtu. Vyote vinaitwa kibali kwa sababu ni ulimwengu wa roho unaompa nguvu mtu, kumtambulisha, kumfanya awe maarufu, kumfanya akubarike. Lakini lengo la kumtambulisha, lengo la kumfanya awe maarufu, lengo la kumfanya akubarike ni nini? Ulimwengu wa roho unakuwa umekusudia kufanikiwa kwa huyu mtu, kufanikishe mambo ya huo ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani anapoachilia nguvu za kukupa kibali, lengo lake ni kukufanikisha mambo yako, na kupitia kufanikiwa kwa mambo yako, mambo ya ufalme wa kwake yaende. Mungu anapokupa upako, Mungu anapokupa kibali, kama alivyompa Yusufu kibali, kama alivyompa Esther kibali, lengo la Mungu ni kufanya mambo yako yakubariki, yaende kwa wepesi, yafanikiwe kwa wepesi. Lakini kufanikiwa kwako in return lazima kurudishe mafanikio yaliyosababisha au makusudi yaliyosababisha Mungu akupe kibali. Na ndio maana kule tunakoelekea lazima nikusaidie. Mungu akikupa kibali na ukamkana usifanye cha ufalme wake, anakunyang'anya hicho kibali. Si mlishawahi kuona mtu ana kibali alafu amepoteza kibali, si ndio? Na shetani akikupa kibali akakufanya kuwa maarufu, alafu ukaenda kinyume na masharti yake ukamkana, anakunyang'anya kibali. Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa hiyo kiufupi kabisa lazima uweze kujua, iweze kukusaidia kwamba shetani anaweza kutoa kibali na Mungu anaweza akampa mtu kibali. Sasa tunajua tu madhara kwamba shetani akikupa kibali, hatima ya hicho kibali ni maumivu. Lakini Mungu akikupa kibali, hatima ya hicho kibali ni kukufanikisha pasipo na majuto, na ukifa unakaa na Mungu kule mbinguni kama ambavyo amekusudia. Hilo ni jambo la kwanza nitamani uweze kulielewa. Lakini jambo la pili ambalo natamani uweze kulielewa, kuna tofauti kati ya kuwa na neema ya Mungu na kuwa na kibali cha Mungu. Kuna tofauti kati ya kuwa na neema ya Mungu na kuwa na kibali cha Mungu. Kuna tofauti. Ni vizuri andika hivi vitu, vinaweza vikakusaidia, na vitu vitatu tu, hiki cha pili hapa takupa na cha tatu, afu vitakusaidia. Kuna tofauti ya kuwa na neema ya Mungu na kuwa na kibali cha Mungu. Kwa sababu neema ya Mungu ni Mungu kukupa kitu kwa upendeleo, kwa upendo wake, bila kuhusisha bidii yako. Lakini nimezungumza habari ya kibali, ni Mungu kukupa uwezesho, upako, nguvu ya kukufanya mambo yako yakubarike na yafanikiwe kwa wepesi. Kwa kuna tofauti ya neema. Ngoja kidogo, kuna mtu anaweza akanielewa. Hawa watumishi hawa ni praise team, sisi wote ni watumishi. Kila mtumishi ana neema ya Mungu. Kila mtumishi ana neema ya Mungu. Hawa ni watumishi wote wana neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu inatubeba na ni neema ya Mungu inatufanya tunasimama hapa. Kama Mungu angeangalia bidii yetu ndio tuweze kusimama, yumkini tusingeweza kusimama, ila neema ya Mungu inatubeba. Kama Mungu angeangalia vigezo vya kibinadamu akachagua, kama wangekuwa wanachaguliwa watu wenye six pack, mimi singesimama, si ndio? Lakini Mungu kuna namna wakati mwingine anatusimamisha mahali ambapo we mwenyewe ukiangalia akili ya kawaida inaona kama sio neema ya Mungu nisingesimama hapa. Lakini sasa angalia tofauti. Wote tunaweza tukawa na neema ya Mungu, lakini mmoja au wawili katikati yetu wakawa na kibali. Tunaelewana watu wa Bwana? Kila mtumishi ana neema ya Bwana. Wanaweza wakawa watumishi 20, wote wana neema ya Bwana. Lakini katikati ya hao watumishi 20 kuna watumishi wawili wana kibali.
Akishika maiki huyo mtu, akisimama madhabahuni huyo mtu, watu wanakuja tu. Na wakati mwingine mtu anaweza kupewa kibali na Bwana. Wewe unaweza ukawa unafundisha vizuri, unahubiri vizuri, unaimba vizuri, una mafuta mazuri sana, lakini anaweza akaja mtu mwenye kibali wala hahubiri vizuri sana, yani kwa jinsi ya kuifafanua kibinadamu, wala hana kiundani, hayuko deep sana kama ulivyo wewe, lakini yeye ana kibali, anakubalika. Umeshawahi kusikia anasema huyu dada anaimba, huyu akipata kibali, huyu dada akipata kibali, huyu sio wa level za Tanzania. Maana yake ana neema ya Mungu, lakini tunasikia mzigo kumuombea kibali. Kwa nini? Tunajua the moment akipata kibali hahitaji kutoa jasho sana, hahitaji kustruggle sana, hahitaji kuwashawishi sana. Unajua kuna watu ambao tangazo lake likiwekwa tu hapo, kila mtu anasema mimi lazima nihudhurie, lazima nihudhurie, lazima nihudhurie. Ukienda walipohudhuria ukapima labda wakati mwingine vigezo vya kawaida vya kibinadamu, unamwona yule mtu ana vitu vya kawaida tu, lakini amepata kibali mioyoni mwa watu. Na bahati mbaya huwezi kushindana na mtu ambaye amepewa kibali na Bwana. Unajikuta unaumia mwenyewe. Kwa nini amepewa kibali? Kwa mfano, nimekusomea hiki kitabu vizuri sana cha Esther. Nitaanza kuchambua vitu vichache vichache hapa ndani. Biblia inazungumza Esther pamoja na mjomba wake Mordekai wapo kwenye nchi ambayo ni utumwani. Na Biblia inazungumza historia ya Esther. Alikuwa anaitwa Hadasa, baadaye akaja kuitwa Esther, na alilelewa na mjomba wake. Biblia inasema Mordekai alimlea Esther kwa sababu baba yake na mama yake walikuwa wamekufa. Walipokufa akabaki yatima, akamchukua akamfanya kuwa binti yake. Shida ilipotokea ikulu, Vashti malkia mke wa mfalme alipoharibu ikulu, viongozi wakashauriana na mfalme Asuero kwamba huyu mwanamke amekuvunjia heshima, hastahili tena kuwa mke. Ukimruhusu aendelee kuwa mke, atawafanya na wanawake wengine waige shida hizo hizo, kwa ndoa zitakuwa zina shida, tumpe adhabu atoke. Alipotoka mfalme hawezi kukaa bila mke, hawezi kukaa bila malkia. Kwa hiyo wakaanza kutafuta namna ya kumpata malkia. Angalia, Mordekai aliposikia hilo jambo, akaona na binti yake nyumbani, na yeye akatengeneza mpango walau yule binti yake aingie kwa wale wanawake watakaochaguliwa kugombania ile nafasi ya kuwa malkia. Angalia what happened. Jambo la kwanza unaloliona, Esther alikuwa ni yatima. Lakini jambo la pili unaloliona kwenye ile nchi, Esther alikuwa ni mtumwa. Kumbuka anatafutwa malkia wa nchi husika, lakini yeye sio wa nchi hiyo. Yupo kwenye nchi hiyo kama mfanyakazi wa ndani, yupo kwenye nchi hiyo kama house girl, yupo kwenye nchi hiyo kama mtumwa aliyefungwa minyororo, yuko hapo analindwa, yuko chini ya sheria, kuna vitu hana uhuru navyo kama mtumwa. Lakini akapata nafasi akaingia huko ndani. Cha kwanza ni yatima, cha pili hana vigezo, ni mtumwa. Lakini unakuja kuangalia kigezo cha tatu, walipoingia hawakwenda tu kwenye mashindano ya kutafuta malkia, walianza kutengenezwa. Wanawake au mabinti wote walitengenezwa kwa makeup kali, walitengenezwa kwa cosmetics nzuri. Lakini Biblia inasema Esther hakuhangaika na hayo mambo yote, sijui kujipodoa sana, sijui kujilemba. Yeye alibeba vile vitu ambavyo msimamizi alisema ni vya lazima kuweza kuvibeba. Lakini angalia, alipofika kwenye mashindano ya kumsaka malkia, mke wa mfalme, Biblia inasema Esther akapata kibali machoni pa mfalme. Neema ya Bwana na kibali cha Bwana. Unaona, aliweka neema na kibali. Kama neema ingekuwa kibali, kusingekuwa na haja ya kusema neema na kibali. Lakini Biblia inasema neema ya Bwana na kibali cha Bwana kilikuwa juu ya Esther. Akapata kibali mbele ya mfalme Asuero. Mwalimu, unazungumza kitu cha namna gani? Cosmetics haiwezi kukupa nafasi kwa mtu ambaye amepewa kibali. Mapambo ulionayo hayawezi kukutoa ukainuka kinyume na mtu aliyepewa kibali. Kwa lugha ya kawaida kabisa, huwezi kushindana na mtu ambaye amepewa kibali na Mungu mwenyewe, kwa sababu yule mtu haongei yeye, kinaongea kibali. Hapambani yeye, kinapambana kibali. Haiti yeye, kinaita kibali. Wanasema huyu mbona ni yatima? Kibali kinafunikaga uyatima. Huyu mbona hastahili stahili? Kibali huwa kinastahilisha, kwa sababu kibali ni upako, kibali ni nguvu, kibali ni sauti, kinaongea Chenyewe huongei wewe. Unaweza ukaona mambo machache sana, watu wakasema huna vigezo, lakini aliyepata kibali, kibali huwa kinazungumza, kinakuwa vigezo vyake. Kwa hiyo kuwa na neema ni jambo moja na kupata kibali ni jambo la pili. Hakuna mtu anamtumikia Mungu hana neema, wote tumejaliwa neema. Lakini tunapoanza kutofautiana ni kwenye kibali, kwa sababu Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Kwa kila aliyeokoka ana neema ya Kristo. Ni neema ya Mungu inambeba. Kigezo cha wokovu ni neema, sio bidii yetu, sio nguvu zetu, sio vigezo vyetu, ni neema ya Bwana imetubeba. Lakini kinachoanza kututofautisha ni kibali. Mwingine ana kibali cha 10%, mwingine ana kibali cha 50%, mwingine ana kibali cha 100, yani 100 hata hakuwepo amechaguliwa hivyo hivyo. Yani hahitaji kuwepo, jina lake tu likiwepo yeye yupo. Lakini wewe usipokuwepo hapo wanasema hata huyu ni nani, wakati wako na wewe siku zote zile. Na mimi nakuombea mbele za Bwana, kibali cha Bwana kiwe juu yako mwaka huu, kwa sababu tunaona ili uweze kwenda kwenye mtembeo wa spidi ya Mungu, divine speed, lazima kuwe na kibali mbele za kwako. Mungu akupe kibali mahali pa biashara yako, watu wakakuamini tu, watu wa benki wakakuamini, wafanya biashara wenzako wakakuamini, wanunuzi wenzako wakakuamini. Ninakuombea kibali kwa sababu ninajua kibali ni sauti ya Mungu, kinaweza kuzungumza kwa ajili ya mtu na kwa niaba ya mtu. Ninajua wote tumepewa neema, lakini ninakusemesha tena, pokea upako wa kibali cha Bwana, pokea nguvu za kibali cha Bwana, kwa sababu ili ufanye mambo kwa wepesi, mtembeo wa Bwana uwe juu yako kwa spidi unayoitaka, lazima kuwe na kibali cha Bwana. Huhitaji kujieleza sana kwa watu, kibali kikakuelezee tu. Huhitaji kushawishi sana watu, kibali kikashawishi. Mungu akupe kibali alichokuwa nacho Esther. Nazungumza na dada mmoja unayesema mimi ni yatima. Haijalishi yatima, kibali kinafunikaga uyatima. Hakuna mtu atakuuliza wewe ni yatima wala sio yatima. Mtu atasikia kile cha Bwana tu kutoka kwako. Nazungumza na mtu anasema mimi sijasoma sana. Kibali cha Bwana hakiangaliagi elimu. Elimu ni ya muhimu, lakini elimu ni jambo jingine na kibali ni jambo jingine. Unaweza kuwa hujasoma lakini una kibali. Waliosoma wewe ndio ukawaajiri, waliosoma ndio ukawaelekeza, nifanyie hiki na hiki na hiki. Kwa nini? Kwa sababu umepata kibali kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu kujua hiyo. Kibali ni upako unaopokea kutoka kwa Bwana. Kazi ya kibali ni kukusaidia kuweza kufanikisha mambo yako kwa wepesi na kwa namna ambayo Mungu amekusudia. Na kama kuna kibali kiko juu yako, lengo la kile kibali ni kukufanikisha wewe, ili wewe ufanikishe kusudi la Mungu aliyekupa kibali. Ndio maana ukikichezea kibali, mwenye kibali anakiondoa kibali. Tuna watu wengi sana walikuwa waimbaji wazuri, hatuwasikii tena. Kuna watu wengi walikuwa wafanyabiashara wazuri, hatuwasikii tena. Kibali kikikatika na wewe unakatika mjini. Na mimi ninakuombea si tu Mungu akupe kibali, akupe na neema ya kukitunza hicho kibali. Lakini jambo la pili nimekusemesha, kuna tofauti ya neema na kibali. Unayo neema ya Bwana, Mungu akupe na kibali chake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu kama hajanielewa kidogo. Fungua kile kitabu cha Esther. Tuko kwenye Esther hapo hapo, sura ile ya pili. Nataka uangalie ule mstari wa 15 pale 17. Biblia inasema hivi, Esther 2:17, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Sentensi iliyoko pale juu inasemaje? Akapata neema na kibali. Bwana asifiwe. Usiishie tu kumwambia Bwana naomba neema yako, mwambie niongezee na kibali Bwana, niongezee na kibali Bwana. Kibali kinavuta watu, unajua. Kibali kinaleta fedha, unajua. Kibali kinakuletea watu, unajua. Kibali kinarahisisha mambo, hayawi magumu.
Ulishawahi kupata tu kibali mahali, ukafika labda hospitali au benki au mahali, unashangaa tu kuna watu wanatokea wanakupambania tu wao, hadi wewe unajiuliza, mwingine amepanga foleni masaa 10, lakini wewe ni masaa 3 tu, mawili tu ukawa umeondoka. Hadi wewe unajiuliza inakuwaje? Kuna kibali cha Bwana. Unauliza, unajua kuna mahali pengine si tu kwamba wanakusikiliza au wanakufahamu, lakini kuna mahali unashangaa tu daktari anapita hapo, mama mdogo, mbona umesimama muda mrefu? Niambie nini kimekufanya umesimama hapa? Na 1 2 3. Okay, sawa, ngoja nisubirie dakika chache hapa. Si kama umempa rushwa, si kama anakujua. Ni kwa nini? Kuna mafuta, kuna sauti, kila anayepita kile kibali kinamwambia huyu ni mtu wa Bwana, huyu ni mtu wa Bwana, fanya kwa ajili ya huyu mtu. Acha Mungu akupe hicho kibali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana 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 sana. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu, kibali ni sauti ya mtu. Kibali ni sauti ya mtu, kinaongea kwa ajili yake na kwa niaba yake. Kibali ni sauti ya mtu, kinaongea kwa ajili ya huyo mtu, lakini pia kinaongea kwa niaba ya huyo mtu. Kuongea kwa ajili ya mtu kinasema juu ya huyo mtu. Kuongea kwa niaba ya huyo mtu kinazungumza hata kama huyo mtu hayupo, kinazungumza kwa niaba yake. Kwa kibali ni sauti ya mtu, ni sauti ya mtu ambayo inaongea kwa ajili ya huyo mtu na inaongea kwa ajili au kwa niaba ya huyo mtu. Mtu anaweza kuwa na mapungufu au akakosa vigezo, ila akawa na kibali. Kwa mtu anaweza akawa na mapungufu fulani hivi, na ndio maana mwanzoni kabisa nimekusemesha kuna namna, kuna watu ambao Mungu amewapa kibali, ukitulia ukamsikiliza au ukamuona anachofanya, yani unagundua ni cha kawaida sana kuliko unachofanya wewe. Yaani unasema mbona mimi na bidii hivi? Huyu jamaa mbona anaimba kawaida tu jamaa? Yaani sauti yake ni libezi tu linaunguruma, mbona kawaida kabisa. Alafu kuna mwamba anaimba, yani amina anatumia hadi dakika 2. Amen. Alafu kuna mwamba anasema tu amen. Umeweza elewa hiyo kitu nakusemesha? Yaani unashika mic hapa unawaambia watu amen. Alafu kuna mwamba wala hatumii hiyo nguvu, anasema tu amen. Huyo aliyesema amen ana kibali kwa watu kupita kawaida. We uliyetumia koromeo kulitetemesha, sauti imevibrate, ngoma zimekusikia afu zishakusahau, zingine zinaona kama unapoteza muda hapo, kwa sababu swala la kibali cha Bwana huwa linafunikaga baadhi ya vitu fulani hivi, linafunika. Ndio maana nimekusemesha, mtu mwenye kibali ukianza kumchunguza unaweza ukahisi mbona ana vitu vya kawaida tu, yani mbona bidii yangu mimi na ya kwake, ya kwangu kama ni kubwa sana. Ni kwa nini? Kwa sababu kibali kinapokuja juu yako chenyewe ndio kinapambana kwenye madhaifu yako, kina clear jambo la kawaida kabisa, watu wanaliona ni kubwa, ni pana, linafaa, wanalipokea kwa muitikio mno. Kibali. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa sababu hiyo kibali kama sauti kina nguvu ya kunyamazisha sauti nyingine zenye nguvu zilizopiga kelele kushtaki mapungufu yako. Unanielewa ninachozungumza? Kibali kama sauti ina nguvu ya kunyamazisha sauti nyingine, kelele nyingine zinazozungumza juu ya madhaifu yako. Kuna mahali ulipo, akija mtu mwenye kibali, watu wanasahau kama walikuwa na wewe kabisa. Hiki ni kibali. Kibali kinafika mahali ambapo kama sauti, kama nguvu, kinanyamazisha sauti nyingine zenye nguvu zinazopiga kelele kushtaki mapungufu yako. Unafika mahali unakubalika kiasi ambacho hata wale waliokuwepo pale wamezima. Wamezima. Sasa unanielewa watu wenye kibali walivyo na vita? Kwa sababu kama wewe una kibali, ukija si tunazimika, watu watapambana kuua kibali chako. Shetani atapambana kuua kibali chako. Anapoua kibali chako, maana yake anachopambana nacho ni kuua ile sauti inyamaze kimya. Na nimekusemesha hapa, kibali kama sauti kinanyamazisha kimya, lakini pia kibali kikipotea na ile sauti inayosema kwa ajili yako au kwa niaba yako na yenyewe inanyamaza, unapoteza nafasi mioyoni mwa watu. Hii ni kitu iweze kukusaidia. Kwa kibali ni sauti inayozungumza kwa niaba yako na kwa ajili yako. Na ukiwa na kibali, kwa sababu ni sauti, mahali popote pale utakapofika, kibali kinaongea kwa ajili yako sana kuliko sauti nyingine zozote.
Kwa tunaweza kuwa wote ni wahubiri, lakini kuna mhubiri akifika mnasahau kama kuna wahubiri hawa walikuwepo. Kuna namna Mungu amempa kibali, sio kwa sababu anastahili sana, lakini kwa sababu tu Mungu amekusudia. Umewahi kusikia lile neno ni gumu na ni baya sana? Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu, mtu kama huyu mwenye roho ya Bwana ndani yake? Na kwa kuwa Bwana amekufunulia wewe haya yote, basi wewe ndio unazo hizo akili, na wewe ndio utakayesimama kwenye kiti hicho cha waziri mkuu. Kitu gani kinazungumzwa? Mfalme ana watu wamemsaidia miaka na miaka, wamemsogeza miaka na miaka, lakini Yusufu kwa sababu ya kile kibali, mfalme anasema kwenye nchi yangu hapana mtu kama huyu, sijawahi kuona mtu kama huyu. Umewahi kufikiri mtu amemsaidia muda mwingi, lakini kuna mwamba ameonekana siku moja tu akapata kibali, wale wengine wote wakasahaulika. Sasa kinachotokea ni nini? Hapa ndio unaanza kuiona vita ya Danieli, vita ya Yusufu, wanachoanza kupigana, okay, huyu amepata kibali kwa mfalme, manake kama amepata kibali anapata marupurupu, anapata nafasi. Wanaanza kupigana na kile kibali cha kwako. Sasa unisikilize mtumishi wa Bwana, hiki kitu kinaweza kikakusaidia sana. Mahali ambapo utapata kibali, madhaifu yako watu hawayaoni kwa sababu kibali kinazungumza. Mahali ambapo utapoteza kibali, watu wataanza kuona udhaifu wako, wataanza kuona wa kawaida. Na jambo la tatu, mahali ambapo umepata kibali utaanza kupigwa mawe, vita zitaanza kuinuliwa kutoka kuzimu. Kwa nini wanainua vita? Wanataka kunyamazisha kile kibali, kunyamazisha ile sauti. Mtumishi wa Bwana, nimekusemesha, usifurahie tu kupata kibali, mwambie Bwana pia akupe neema ya kukilinda kibali. Kibali kinakuja na kibali kinapotea. Unaweza ukapokea sadaka ukasema Bwana nakushukuru ametoa sadaka, kumbe aliyekupa hiyo zawadi ameua kibali. Ukishapata kibali unakuwa mwangalifu kuliko unavyoweza kufikiri. Sio kila zawadi unapokea, na ukipokea kabla hujaitumia lazima umuulize Bwana, kwa sababu huko mawindoni watu wanaona wewe umeinuliwa kuliko wao, wanataka wakushushe, wanyamazishe sauti yako. Lazima uchunge sana kukitunza kibali. Sasa angalia changamoto inapokuja. Watu wengi, Mungu anapoachilia kibali juu yetu, kiburi kinaanza kuinuka. Unaanza kufikiria kufanya chochote nje na maelekezo ya Bwana. Baada ya muda kile kibali kinanyamaza kimya. Kile kibali kikinyamaza kimya, sauti iliyokuwa inaongea kwa niaba yako na kwa ajili yako inapotea. Kwa hiyo kama Mungu anaachilia kibali, unisikilize, Mungu hawezi kutufundisha masomo ya kibali kama hataki kuachilia kibali. Hii ni ishara kwamba kuna kibali cha Mungu tunakipokea mwaka huu. Kibali kwenye utumishi wetu, kibali kwenye huduma yetu, kibali kwenye kila eneo ambalo Mungu anatuweka tukafanye. Na kuna watu watatushangaa kwa sababu kwa vigezo vya nyama wao wanaona hatustahili, lakini kwa vigezo vya Mungu, Mungu ametupa favor, Mungu ametupa favor, Mungu ametupa favor. Wakati Mungu anamsemesha mchungaji Gideon pamoja na viongozi kwamba huu mwaka tutaenda kwa spidi isiyo ya kawaida. Hatuwezi kwenda kwa spidi tusipopewa kibali. Ujue kuna package ya kibali imeandaliwa ili mambo yawe mepesi, mambo yaende kwa haraka, tufike mahali Mungu anataka kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Kwa kuna kibali, na ndio maana tunajaribu kukusemesha. Kibali ni upako na ni nguvu za Bwana. Kwa nini Mungu anatupa kukusemesha hivi? Tunataka huo upako ukikaa juu yako ujue pia namna ya kuulinda. Usije ukapata kibali ukaiacha madhabahu. Madhabahu iliyokupa kibali ndio madhabahu inayotetea kibali cha kwako. Kwa lazima ujifunze unapopata kibali kujiconnect na ile madhabahu, kwa sababu kibali ulichokipata kinaweza kikapotea. Madhabahu ikinyamaza kimya, kile kibali kinaondoka juu yako. Lakini nimekuambia jambo la pili, Mungu anapokupa kibali jifunze kusogea kwake mara nyingi sana, kumuuliza kila kitu, kwa sababu kibali kinapokuja zitakuja sadaka nyingi, zitakuja zawadi nyingi. Sio kila sadaka ni sadaka. Sadaka nyingine ni sadaka ya Naamani, imebeba ukoma. Wanajua ukipokea hiyo sadaka umeisha. Kuna watu hawalali mchana na usiku, wanajaribu namna ya kukukomesha, kukunyamazisha kimya. Ashukuriwe Mungu asiyetufanya kuwa mawindo ya adui zetu, anayetutetea na kutupigania kwa namna isiyo ya ajabu. Na mimi ninamwomba Bwana, mahali popote watakapokuwekea mitego kwa ajili ya kuua kibali chako, hiyo mitego ikawanase wao wenyewe. Mahali popote watakapokuchimbia shimo ili wafukie kibali, kibali cha Bwana ni kama moshi, hauwezi kuufukia moshi, lazima utapenya tu, harufu yake itasikika tu. Mahali watajaribu kufukia kibali chako, oh, Bwana ataisikizisha ile harufu ya kibali. Watu wa Bwana, ninazungumza na watu ambao tunafanya kazi kwenye maofisi, tunafanya kazi kwenye biashara, tunafanya Kazi kwenye kilimo na maeneo mbalimbali. Kuna sauti nyingi ziko kwenye hayo maofisi. Wengine wana sauti za waganga wao ili wawape kibali, wengine wana sauti za uchawi wao, wengine wana sauti na ilizi kwenye makwapa yao. Lakini Bwana anapokupa kibali, sauti ya ilizi huwa inanyamaza kimya. Waganga wote na wachawi wa mfalme Farao, kibali cha Yusufu kilipokuja, wale waganga, wale wachawi hawakuweza kufanya chochote, kwa sababu shetani naye anatoa kibali na Bwana anatoa kibali, lakini kibali cha Bwana kina nguvu kuliko kibali cha mapepo. Na kibali cha Bwana kinapokuja, kibali cha mapepo kinanyamazaga kimya. Ziko sauti za irizi, ziko sauti za matambiko, ziko sauti za kafara zinapiga kelele, hao watu wapandishwe cheo. Hawawezi kukaa kwenye nafasi yako, mtu ambaye umeketishwa na Bwana hapo. Acha Mungu akutunzie hicho kibali, acha Mungu akusaidie kulinda hicho kibali. Haijalishi unatoka familia gani. Hata Daudi alitoka kwenye familia maskini sana, lakini kibali kilimtafuta kutokea kule porini, kikamsogeza hapa, akapewa kibali. Na mimi ninakuombea, haijalishi historia yako, Bwana akupe kibali mwaka huu tena. Bwana akusaidie kukitunza hicho kibali, akujalie roho ya unyenyekevu, akujalie bidii ya kumpenda yeye, akujalie neema ya kumtumikia. Wenye kibali wala hawalingagi, wananyenyekea. Wenye kibali wala hawana dharau, wanawaheshimu na wengine, maana wanajua hiki ni cha Bwana tu, akiamua atakitoa, lakini kwa kuwa amenipa, acha niwaheshimu na hawa ambao hawana. Mungu anapokupa kibali, usiinue majivuno Bwana, usiinue mabega Bwana, usiweke dharau kwa watu Bwana. Mungu anapokupa kibali, kitumie hicho kibali kunyanyua na watu wengine, ili jambo la ufalme wa Bwana liendelee kutukuzwa. Kibali cha Yusufu kiliinua na watu wengine, kikainua na ndugu zake waliomsaliti, wala hakulipiza visasi juu yao, bali aliwahurumia na kuwasaidia. Bwana na akupe kibali. Nilisema jana, sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Hicho ni kibali Bwana. Hakuongea Yesu, aliongea Mungu kwa ajili ya Yesu na kwa niaba ya Yesu. Mbingu zikafungua malango yake, sauti ikasikika mara ya kwanza kutoka mbinguni. Kwenye kile kitabu Biblia inazungumza, sauti ilisikika mara mbili. Baada ya Yesu kubatizwa ikasikika sauti, na Yesu alipoenda mlimani na kina Petro na Yohana ikasikika sauti, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni. Hicho ni kibali cha Bwana. Mandaramosike rikikindi rimasaka. Mama, kuna muda tumestruggle, unajaribu kupambana kwa bidii, mambo hayaendi. Unalala saa 6, unaamka saa 10, unafanya kazi, mambo hayaendi. Lakini kuna mwamba halali unavyolala wewe, hahangaiki unavyohangaika wewe. Kuna kibali. Kama shetani anaachilia kibali kusaidia watu wake, Mungu sio zaidi, ana huo upako wa kutusaidia. Mungu atufanyie wepesi basi, atufanyie wepesi kwenye biashara zetu ndogo ndogo, kwenye nyanya chungu, atufanyie wepesi Bwana, atufanyie wepesi kwenye maofisi. Watu wa Bwana, pokea kibali. Umepambana kwa machozi, maisha yako yamekuwa ya huzuni, umekuwa ni mtu wa kuumia, unasema natokaje, unasema natokaje. I pray favor for you. Ninakuombea kibali, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Kuna wakati unasoma na kusoma, unasoma na kusoma, mambo yanagoma kabisa. Mwambie Bwana, mwaka huu Bwana, kibali chako, kibali chako kiwe juu yangu, nguvu zako ziwe juu yangu. Kibali pale ofisini, kibali kwenye ndoa. Kama Esther alipata kibali kwa mume wake, kumbe kipo kibali kwenye ndoa. Kama Yusufu alipata kibali kwa mfalme, kumbe kipo kibali kazini. Oh, kuna kibali hadi kwenye biashara. Wewe umekosa kibali wapi? Umekosa kibali kwa mama mkwe. Mungu akupe kibali mwaka huu. Mama mkwe akuelewe, mama mkwe akupokee. Umekosa kibali wapi? Kanisani. Acha madhabahu hiyo ikupokee sasa. Waelewe upo, waelewe kuna mwimbaji tunaye, tumemnyamazisha muda mrefu, lakini sasa tupate wapi mtu kama huyo? Umekosa kibali wapi? Mando raposakaya rikikindi.
Rindo roposaka manda raposiki. Unajua mchungaji, kuna muda tunakaa kutafuta neema ya Mungu, unatafuta mafunuo na mafunuo na mafunuo, alafu kuna mahali unaweza ukaenda unakutana na watu wawili tu, unamwambia Mungu, gharama ninayoingia kutafuta chakula cha watu wengi, nimekutana na watu wawili tu. Sio kwamba wawili ni wachache, sio kwamba wawili ni dhambi, lakini unagundua nahitaji kibali cha Bwana. Nikipata kibali cha Bwana, ujumbe huu hautakuwa wa watu wawili, utaokoa maelfu ya watu, utaokoa mamia ya watu. Wawili ni wazuri, lakini wakiwa wengi wanapona kwa pamoja. Ni kuna muda unamwambia Yesu, nina neema yako, lakini kibali, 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 kibali. Mandore mamani. Mwambie Bwana akupe kibali kwenye eneo lako. Sijui eneo lako ni lipi, lakini mwambie Mungu akupe kibali. Mimi ninachojua, Esther alipata neema na kibali kwa mume wake Asuero. Kuna kibali kwenye ndoa. Umepoteza kibali kwenye ndoa, sauti yako haisikiki tena kwa mume wako, sauti haisikiki tena kwa mke wako, mawifi hawakusikii tena, wakwe hawakusikii tena, ndugu hawakusikii. Unasema mwanzoni mbona walikuwa wananipenda, mwanzoni mbona walikuwa wananielewa, mbona mwanzoni kitu kidogo kilikuwa kinaenda. Tumeshindwana wapi? Tumeshindwana wapi? Tumeshindwana wapi? Shetani amefanya namna kukukosesha kibali. Wala wewe sio mbaya, wala hauna makosa, kwa sababu hata ukiangalia kosa lililowafarakanisha ni kakosa kadogo sana, kadogo. Ni njia za adui kuharibu kibali chako. Lakini Biblia inasema naye Yusufu akapata kibali machoni pa mfalme. Mfalme ni nafasi, ule ufalme ni nafasi, kule ni ikulu. Danieli akapata kibali machoni pa Dario, machoni pa Nebukadreza, machoni pa wafalme wote aliokuwa nao. Mungu akupe kibali ofisini, kwa wakuu wako wa kazi. Unafanya kazi, wanaona kama haufanyi kitu, wakati haulali kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna watu wamekunyamazishia kibali, unasikia tu kuchukiwa, watu wanakuchukia bila sababu. Kibali kikipotea, sauti yako inanyamazishwa. Mungu akurudishie hicho kibali, Mungu akutunzie na hicho kibali, hicho kibali hapo ofisini, Bwana na akupe hicho kibali. Karabosekeye ramo na raboseke. Jesus, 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 Jesus. Emnyosha mikono yako. Kuna kibali cha Mungu kinaachiliwa hapa. Kuna kibali cha Mungu kinaachiliwa hapa. Kuna kibali cha Mungu kinaachiliwa hapa. Bwana atakutetea mwenyewe. Umejaribu kujipigania sana, hauwezi kujipigania. Unahitaji upako kutoka kwa Bwana. Unahitaji nguvu kutoka kwa Bwana. Umewahi kumwaza Yusufu asingepata kibali kutoka kwa Bwana, angefia kwenye lile birika, angefia kwenye mikono ya Potifa, angefia kwenye lile gereza. Kibali cha Bwana kinakuchukua hata kwenye bonde la uvuli wa mauti, haufii hapo. Kibali cha Bwana kinakuchukua hata kwenye maji, hayakugarikishi hapo. Lazima utaibukia ikulu tu. Utaibukia ikulu katikati ya upinzani wowote. Pokea hicho kibali cha Bwana, pokea hicho kibali cha Bwana, pokea hicho kibali cha Bwana, pokea hicho kibali cha Bwana. Kibali cha 2025, mwaka wa jubilei, mwaka wa kuwa huru mbali na utumwa, mwaka wa kwenda spidi kufanikisha mambo yako kabla mwaka hujaisha. Acha hicho kibali kikupeleke kwa spidi ya Bwana. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 18:46, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, naye akakaza viuno vyake akafika Yezreeli kabla ya mfalme aliyeenda na gari. Na mkono wa Bwana uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako, ukaze viuno vya biashara yako. Unafika mwisho kabla ya waliokutangulia, maana mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kibali cha Bwana kipo juu yako. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, oh, ni Mungu anayeenda na wewe, ni Mungu anayeongea kwa ajili yako. Ninakuombea hicho kibali. Kuna mtu ambaye umefunikwa na giza, shetani amefunika kibali chako, wachawi wamefunika kibali chako, umeibiwa nywele, umeibiwa hizo nguo, umeibiwa kwenye ndoto. Narudisha, naondoa hilo giza kwa damu ya Yesu. Narudisha kibali chako, narudisha kibali chako. Pepo, ninakuamuru toka, achia hicho kibali, achia hicho kibali, hilo Naliondoa, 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 narejesha kibali mlichokificha, mlichokifukia makaburini. Tunakifukua, tunakifukua hiyo nyota yake, hicho kibali chake tunakirudisha tena kwa damu ya Yesu. Ropo koria basaka. Jesus, Jesus. Mandaramos. Rikiki. Rando robosaka. Manto brakanta. Sandaya manda. Rikikinda raboseke. Rima mando robosike. Kibali chako Bwana tunakihitaji Mungu, tunahitaji kibali chako Bwana. Kuna mahali tumepoteza kibali Yesu, kirejeshe tena Bwana, kirejeshe tena Bwana. Neema yako iambatane na kibali chako kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu dada, kwa huyu kaka, kwenye hii familia, kwenye hii biashara, kwenye huu utumishi, katika jina la Yesu Kristo. Riko koramasaka. Jesus, Jesus, Jesus. Mando roposiki. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Andika jambo jingine hapa, tusogee. Nguvu za Mungu ziko hapa katikati yetu. Nguvu za Mungu ziko katikati yetu. Andika siri za kukusaidia kushinda vita ya maneno. Hiki ni kipengele kingine, siri za kukusaidia kushinda vita ya maneno. Tunaanza kuangalia mbinu za kushinda vita ya maneno. Hiki ni kipengele cha muhimu mno, ndio kinachobeba somo letu. Mungu atanisaidia tu leo na kesho kidogo kuachilia katika namna ambayo itakusaidia sana. Siri ya kukusaidia kushinda vita ya maneno. Unasema mwalimu, umenifundisha vitu vingi sana, lakini nawezaje kushinda hii vita ya maneno? Nawezaje kushinda hii vita ya maneno? Huenda nimeendelea kukuambia kidogo kidogo, lakini nataka nikupe kwa mtiririko mzuri mambo machache ambayo Mungu amekuwa akinisaidia mimi, lakini pia Mungu amekuwa akinisemesha, yatakayotusaidia kwa pamoja kuhakikisha tunaweza kupangua vita ya maneno. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18 hadi ule wa 19. Kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 18, ropo koria masaka. Jesus, Jesus, Jesus. Kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 18, sura ile ya 18 na mstari ule wa 18 tutasoma hadi ule mstari wa 19. Kitabu cha nabii Yeremia, nataka uweze kuona hili jambo litakusaidia sana. Biblia inasema hivi, Yeremia 18:18 anasema hivi: hapo ndipo waliposema, njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye haki, wala neno halitampotea nabii. Njooni tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake. Njooni tumpige kwa ndimi zetu. Hapo ndipo waliposema njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia. Lile neno njooni na tufanye, maana yake ni wako wengi, wako wengi. Kwa hiyo kuna mmoja anawaita wenzake, njooni tuweke kikao hapa, tufanye mashauri juu ya huyu jamaa. Tunaona huduma yake ina kibali sana, tunaona huyu nabii anakubalika sana. Wanaitana kwa waganga wao, kwenye vikao vyao, kwenye namna ya mambo yao, wanaitana, wanasema njooni. Ndipo waliposema njooni, waliposema maana yake wako wengi, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, juu ya Yeremia. Maana unaweza ukatuwekea pia kwenye kamera, wale wanaofuata mtandaoni wanaweza wakaona kilichopo pale ubaoni. Hapo ndipo waliposema njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani moja, wala shauri halitampotea mwenye hekima mbili, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake. Kwa hiyo wanajua kabisa huyu jamaa ana favor. Shauri la Mungu haliwezi kuondoka kwa huyu jamaa. Hatuwezi kuondoa. Hatuwezi kuliondoa neno la Bwana ndani ya huyu jamaa. Tena hatuwezi kabisa kuondoa au kupoteza shauri kwa mwenye sheria, kwa kuhani. Hatuwezi. Kwa hiyo ili tumtoe kwenye ramani, njoni tumpige. Silaha tutakayoitumia ni ndimi zetu. Wanazungumza moja kwa moja, tumpige kwa ndimi zetu. Angalia mstari unaofuata. Mstari unaofuata neno la Bwana linasema hivi: niangalie e Bwana, uisikilize sauti ya wanaoshindana nami. Kwa hiyo mstari wa 18, adui zake wanaongea, Mstari wa 19, naye anarudi kwenye maombi, anamwambia Bwana, niangalie Bwana, ukasikilize sauti ya wanaoshindana nami. Maana kwenye yale maneno yao kuna sauti inapiga kelele kwa ndimi zao kushindana na nani? Na mtu aliyepakwa mafuta na Bwana. Kwa unamuona kabisa Yeremia ameenda, kama tulivyosoma kule nyuma habari za Daudi, ameenda mbele za Bwana kumwambia kwamba Mungu, kuna watu wanashindana na mimi hapa kwa ndimi zao. Mwalimu, unazungumza kitu cha namna gani? Ni muhimu sana Mungu akusaidie uweze kuelewa. Jambo la kwanza, ukipengele kifupi kabla hatujaanza pointi ya kwanza, kuna maneno yenye uchongezi ndani yake na huleta mafarakano. Kwa sababu kama unaona mashauri ya hawa jamaa, maana yake wanampiga kwa ndimi. Kumpiga kwa ndimi nimefundisha karibu siku kadhaa hapa nyingi. Kwa hiyo kama wanaenda kumpiga kwa ndimi, maana yake ni maneno. Yale maneno wanaweza wakaweka uchongezi, kwa sababu Biblia inazungumza maneno ya mchongezi ni kama vitoweo. Maana yake kuna mtu anaweza akaachilia maneno ya kukuchonganisha tu. Anakuchonganisha na wachungaji, anakuchonganisha na wasaidizi, anakuchonganisha na wanafamilia. Haya ni maneno ya uchongezi tu. Yameachiliwa haya maneno kwa ajili gani? Wanataka wakutoe kwenye ramani. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yamebeba uchongezi tu, lakini pia kuna maneno yenye uvuvio wa nguvu za giza kwa ajili ya kuua maisha yako. Ni maneno wanasema njoni na tumpige kwa ndimi. Sasa nilikufundisha kuna nguvu ya roho fulani inaweza ikabeba maneno yanayotoka kwenye ulimi. Kwa hujui hawa wanaokuwekea vikao, kwenye ndimi zao kuna roho wa Bwana hayupo. Kama angekuwepo wasingemsema vibaya. Maana yake kuna roho za miungu, kama vile ambavyo Goliati alisema na mlaani Daudi kwa miungu yangu. Lilikuwa ni neno, lakini limebeba roho za miungu yake ishughulike na Daudi. Kwa lazima ujue pia kuna maneno ambayo yanakuwa yamebeba uvuvio wa roho za giza. Kwa zikitamkwa zile roho zinaanza kukufuatilia. Lakini sehemu ya tatu ambayo ni muhimu uweze kujua, kuna maneno yanayoweza kuifunga nafsi ya mtu. Hesabu sura ya 30, 9 na 12. Labda nisome hapo kidogo kumsaidia mtu. Hesabu sura ya 30. Hesabu sura ya 30 ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hesabu sura ya 30. Maneno ambayo yanaweza kufunga nafsi ya mtu, ili tuone namna ya kushughulika na haya mambo. 30. Hesabu sura ya 30 ni muhimu sana. Angalia ule mstari wa 9 na mstari wa 12, utaona neno la Bwana linasema, lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Kila neno ambalo limeifunga nafsi yake. Angalia mstari wa 12. Lakini kama mumewe alibatilisha na kuzitangua siku hiyo alizozisikia, ndipo kila neno lililotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake na katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua na Bwana amemsamehe. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Maneno yanaweza kufunga nafsi. Kuna nafsi ya mtu imefungwa, hataolewa, hataolewa. Ni maneno yalitamkwa yakaifunga ile nafsi. Lakini kama umesoma na mimi vizuri, Biblia inasema tunaweza tukabatilisha hilo neno ili kuifungua nafsi. Kwa ni muhimu pia kujifunza namna ya kushughulika na hivi vitu. Namna ya kwanza au jambo la kwanza, msimamishe Mungu kama mtetezi wako. Msimamishe Mungu kama mtetezi wako. Andika namba moja na mambo kama kadhaa hivi. Kumbuka kipengele kilichoisha nilikuwa na mambo 7. Mungu ameturuhusu tumejifunza matatu tu juu ya sadaka, damu na kibali. Na kipengele kile kilichoisha cha nguvu ya sauti nilikuwa na mambo kama 7. Mungu alitupa neema tumejifunza matano tu. Na kwenye hili jambo lina mambo kadhaa. Sijui Mungu ataturuhusu tujifunze mambo mangapi, lakini jambo la kwanza tu ili tutaliangalia, kesho tutaenda jambo la pili. Jambo la kwanza, msimamishe Mungu kama mtetezi wako. Kwenye vita yoyote ya maneno, usishindane, watakushinda. Watakushinda. Wenzako ni mafundi wa kuongea. Na wakati mwingine utaongea vibaya, watapata mlango wa kukupiga. Tulimsikia alisema, alitujibu vibaya. Kama yeye ni mtumishi wa Mungu, mbona alitutukana wakati ni kweli tumemkosea, alitutukana? Tayari wamepata mlango.
Ndio maana mahali pengine tunasema unyamaze kimya. Si vizuri kwamba unatakiwa kunyamaza kimya kila wakati. Swala ni kwamba unatakiwa kuongea Mungu akikwambia uongee, na unatakiwa kunyamaza Mungu akikwambia nyamaza. Ndio maana ya kumfanya Mungu awe mtetezi kwako. Kwa kwenye vita hii ya maneno, mnapigana na mama mkwe, maneno yanachonganishwa, wanazungumza vitu ambavyo wewe hukuvisema, hukushiriki. Mfanye Mungu, msimamishe Mungu kama mtetezi wako. Kwamba Mungu, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Ngoja nikusaidie kidogo. Angalia kile kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 2 hadi wa 3 na mstari wa 25. Kitabu cha Ayubu sura ya 19. Kitabu cha Ayubu sura ya 19. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 19 mstari ule wa 2 tutasoma hadi ule wa 3, alafu tutarukia mstari wa 25. Angalia kitu Mungu Ayubu anazungumza hapa. Tuanzie 1. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja vunja kwa maneno? Mara 10 hizi mmenishtumu, hamuoni haya kunifanyia mambo magumu. Ndipo Ayubu akasema, mstari wa 2, Ayubu anasema, mstari wa 2, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja vunja kwa maneno? Sasa uone kitu anachozungumzia Ayubu, maana yake nafsi yake imeumizwa na amechukizwa. Lakini walau angechukizwa tu ikaisha. Amevunjika vunjika pia moyoni. Na kilichomvunja ni nini? Maneno. Mtanivunja vunja kwa maneno namna hii tali. Maana yake kwa lugha moja na nyingine maneno yanavunja moyo. Ni pigo, kwa sababu wale watu wanasema na tumpige huyu nabii kwa ndimi. Na nabii anasema, Bwana, hebu angalia hawa wanavyoshindana nami, ushindane nao Bwana. Sikia sauti ya hawa watu. Kwa sababu hii sauti ikiingia ndani ya nafsi inavunja vunja nafsi yangu. Angalia mstari wa 25. Mstari wa 25, Ayubu hiyo hiyo sura ya 19, Biblia inazungumza inasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Huu ulikuwa ni mwendelezo wa kile alichotendewa kule. Kwa sababu imefika mahali anajaribu kuambia, kwa sababu ukisoma ile mistari wa kwanza na wa pili pale wa tatu zimekaa kwa mfumo wa swali, akijaribu kuwauliza wamemchukiza na wamejaribu kuvunja vunja nafsi yake kwa maneno. Mtafanya haya mnayofanya hadi lini? Mmeuvunja moyo wangu muda mrefu kwa maneno, mmeongea maneno ambayo ni magumu sana kwangu. Ule mstari wa tatu anazungumza maneno mazuri pale, anawaambia mara 10, sio mara moja, mara 10 hizi mmenishutumu, hamuoni haya kunifanyia mambo magumu. Kwa kuna mambo magumu yanaendelea kwenye ndoa, kuna mambo magumu yanaendelea kwenye huduma. Watu wamesimama mara ya kwanza, wamekuwekea kikao, wakaona bado neema ya Bwana imekubeba, wakaona wajakuchafua inatosha, wakaenda tena sehemu ya pili wakakuzungumzia uchafu. Umewahi kufikiri anasema mara 10, maana yake alizihesabu mara 10 hizi mmenichafua pale, mmenichafua na pale, mmenichafua na pale, mnanitendea mambo magumu sana. Mnapoongea haya mambo yanaharibu reputation yangu, yanaharibu brand yangu, yanaharibu bidii yangu. Ile neema Mungu alionipa mnaichafua. Kuna mambo mnafanya yanashindwa, mnanitendea mambo magumu namna hii. Akaona hawaelewi. Utasoma na mistari ya katikati hapo. Na mstari huu anasimama nao kwa ujasiri wa mstari wa 25, anawaambia lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu hajafa, yuko hai. Hajasafiri, yupo. Hajafunga macho, hajalala, anaona. Ninajua mtetezi wangu yu hai, yuko hai, hajafa huyu. Na ya kuwa hatimaye, hatimaye, hatimaye maana yake conclusively, maana yake kuna mwisho tu, maana yake kuna hatima tu, maana yake kuna siku tu, hatimaye atasimama, atasimama juu ya nchi. Najua mtetezi wangu hajalala. Kila vikao mlivyofanya alikuwa anashuhudia, kila mlipokuwa mnanisema alikuwa anaona. Mungu ameona. Kama mnanisema maneno ya uongo, yeye ni shahidi Wangu mwaminifu anajua juu ya hayo mlioyasema. Ninachojua, sijui kama nimepona au sijapona, ila nachojua huwa natetewa na Baba, na mtetezi wangu hajafa, alikufa akafufuka, yuko hai, na kwa sababu hiyo atasimama hatimaye, maana yake kuna mwisho. Na mimi ninakusemesha, usianze kupigana hiyo vita bila maelekezo ya Bwana. Maelekezo ya kwanza, mtangulize Mungu kwenye vita ya maneno. Mwambie Bwana, ninajua wewe ndiwe mtetezi wangu, ninaomba unitetee katika hili e Bwana, kwa sababu ninajua haujafa, ninajua uko hai, ninajua haujafurahia, ninajua haujasafiri, nitetee e Bwana, na mwisho wa siku hii familia iweze kujua mimi ni mtu mwema kwao, tofauti na wanavyonijua. Mwisho wa siku kanisa liweze kujua nilikuwa mtu sahihi. Nitetee Bwana, nisiondoke hapa ndio wakajua mtu sahihi. Nitetee angali niko hai, nitetee angali wananiona, ili wapate kujua ya kwamba mtetezi wangu yuko hai. Wakati wao wanatetewa kwa viongozi fulani fulani, kwa watu fulani fulani ambao wako upande wao, acha Mungu wa haki usimame na kunitetea. Ni muhimu sana kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye vile vita vya maneno, awe mtetezi wako. Napenda sana kile kitabu cha Kutoka 14:14 inasema Bwana atasimama nasi. Ngoja soma Kutoka 14:14 uweze elewa kitu Ayubu alikuwa anazungumza na Musa anazungumza. Ni mstari tunaopenda kuusoma sana, jinsi ambavyo Mungu ananyamazisha kimya sauti za watesi wako. Biblia inasema hivi kwenye 14:14 kile kitabu, anasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. There is a moment hautaingia gharama kuanza kushindana nao kwa maneno. Kwa nini? Mtetezi wako maana yake mpiganaji wako. Mpiganaji wako maana yake anakupigania wewe. Unapopiganiwa unatulia, umwache huyu mkuu wa majeshi afanye mwenyewe. Wewe unanyamaza kimya. Anachofanya mkuu wa majeshi ni nini katika hili? Biblia haisemi tu wataweka silaha, anasema watanyamaza kimya, na Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya, naye Bwana atatukuzwa na ninyi mtashinda. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, kama ambavyo mtumishi wa Bwana Ayubu amemwambia Bwana, na kama ambavyo tumesoma habari za Yeremia 18, 18, 19, 18 wanampangia mpango wa kumpiga kwa ndimi, 19 anamwambia Bwana, isikilize sauti yangu, usimame juu ya hawa walio kinyume cha kwangu. Na unamuona Ayubu naye anasemwa kwa maneno mabaya, anavunjwa vunjwa moyo kwa maneno, halafu naye anasimama anamwambia Bwana, ninajua wewe ni mtetezi wangu, uko hai, haujafa, na kwa sababu hiyo ninaomba unitetee katika hili. Na unamkuta mtumishi wa tatu Musa, vita inakuwa kubwa sana. Wana wa Israeli wanajaribu kujitetea, wanaongea kila wanachoongea, mara tumekumbuka nyama za kule, mara hapa tuko tayari kufia hapa. Anawaambia relax, relax, msije mkaongea ongea mkamkufuru Bwana. Saa imefika ambayo ye mwenyewe atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Maana yake mtamtukuza Bwana, maana yake atadhihirika ya kwamba yeye ni mkuu. I don't know what are you passing through. Sijui unapitia hali gani, sijui maneno ya adui yamekuwa mengi kiasi gani, sijui kama moyo wako umevunjika vunjika kwa maneno anayokusema, lakini nachokijua mtetezi wako yuko hai. Bwana yuko hai kwa ajili yako, hajafa, hajafa. Anaona unavyosemwa vibaya, anaona moyo wako ulivyoumia, na saa imefika hatimaye anasimama mwanaume, anasimama Januari kukunyamazisha kimya, aweze kuongea kwa niaba yako, kunyamazisha sauti zao. Na mimi ninakuombea kila maneno mabaya ambayo walikusemea juu yako, acha Bwana mwenyewe akanyamazisha hayo maneno, akauponye na moyo wako. Bwana awe mteteaji wako. Msimamishe Mungu awe mtetezi wako. Haujawa fundi wa kuongea, na wakati mwingine wanataka uongee ili ukosee wapate pa kukupigia zaidi. Mungu akiongea kwa niaba yako hawezi kukosea, kwa sababu Bwana huwa analihukumu kila neno. Kila neno huwa analihukumu. Kila neno huwa analihukumu. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi. Watu wa Bwana, tutaendelea kesho hapa. Lakini unakumbuka wakati Musa anasemwa na aliporudi kumwambia Mungu, ananisema hii familia ya Kora, Mungu akamwambia chukua fimbo 12, andika na majina ya wote wanaokusema. Usiandike tu majina yao, andika uwakilishi wa kila kabila lao.
Wasogeze mbele za Bwana. Mungu akumwambia nenda kaongee nao, alimwambia andika makaratasi ya watu wote ambao wanakuchafua, wanakusema vibaya. Nimekuita mimi, wanasema hujaitwa. Nimekuita mimi, wanasema Musa unajifanya kama wewe ndio mtumishi, kwani hamna watumishi wengine? Kila kitu Bwana amesema. Mungu anakuambiaga tu wewe, hatuambii na sisi. Mioyo imeingia na wivu, mioyo yao inapata shida, wameamua kumshambulia kwa maneno. Musa anasikia kukata tamaa, lakini kwa kuwa amezoea kumfanya Mungu mtetezi wake, Musa hakugombana nao, akarudi madhabahuni akamwambia Bwana, maneno anayonisema yamenivunja moyo. Mungu akamwambia usishughulike nao, mimi ndio mtetezi wako. Andika majina yaende pale, na uwe na uhakika mti ambao jina lake, jina ambalo mti wake utastawi, watajua ya kwamba huyu ndiye niliyemchagua. Na jina la kabila la kina Musa ndilo lililostawi, ambalo likawathibitisha kwamba Musa ni mtumishi wa Bwana. Unatumia nguvu nyingi sana kupigana nao. Mimi leo nakushauri, ukiona kuna mtu anakuchafua kwenye familia, andika jina. Wakati mchungaji anasema tuandike mipango tuiweke kwenye boksi, wewe ongeza maili nyingine, andika na majina yao yasukumize humu humo. Mbingu zitakuwa zinawachapa, Mungu atakuwa anawachapa. Usiishie kuandika mipango tu, andika na wanaoharibu mipango washughulikiwe. Na huo ni mpango namba 11. Mpango ni kufanikiwa, na mpango mwingine ni kushughulikia wanaotuzuia tusifanikiwe. Bwana ashughulike nao. Bwana asifiwe watu wa Bwana. Unajua kuna mahali unajitahidi kufanya bidii, unasogea unasogea hadi unafika mahali unajiuliza, yaani wewe umekuwa ni mtu tu wa kukatalika, ni mtu ambaye unasemwa tu vibaya. Unajaribu kutenda wema wako wote, unajaribu hata kujinyima wapate wao ili walau wakuelewe, lakini ndio ukishawapa hata kile ulichowapa wanatumia kukielezea vibaya. Moyo wako umefika mahali unaumia. Kesho Mungu atatusaidia jambo jingine, lazima tukufundishe kuuponya moyo. My dear, hii dunia hatuishi miaka yote, tumepewa muda mchache sana. Huwezi kukubali hii dunia iwe ya maumivu kila siku. Ukiona watu wanakuumiza, lazima ujue namna Mungu akusaidie kuondoa maumivu, upate muda wa kujifurahisha wewe na Bwana. Lazima uwepo huo muda. Tofauti na hivyo utakuwa na maisha ya huzuni wakati wote. Lakini jambo la kwanza, usimamishe Mungu awe mtetezi wako kwenye kila namna ya vita ya maneno. Mungu kwanza. Tumalizie na Zaburi kwa faida yako tu. Tulisoma pale, tukusaidie. Zaburi ya 64 mstari ule wa kwanza na wa saba. Umuone Daudi. Tumemwona Ayubu, tumemwona Musa, tunamuona na Daudi hapa anazungumza, tumemwona Yeremia. Wote hawa wamekutana na vita ya maneno. Unanisikiliza wewe unayeandika, unafikiri hiyo vita imeanza kwako? Umeiona hiyo vita kwa Yeremia, Mungu alimpigania. Umeiona hiyo vita kwa kina Musa, Mungu aliwapigania. Umeiona hiyo vita kwa Ayubu, Mungu alimpigania. Tunaiona na kwa Daudi, Mungu alimpigania. Limebaki jina la kwako, na we Mungu atakupigania. Na we Mungu atakupigania. Nimeiona vita ya maneno kwa Musa na nimemwona Mungu amemtetea Musa. Nimeiona vita ya maneno kwa Yeremia na nimemwona Yeremia anamuita Mungu, Mungu anampigania. Nimeiona vita ya maneno kwa Ayubu na nimeona Ayubu anamuita Bwana na Bwana anamtetea, anampigania. Naenda kuiona na vita ya maneno kwa Daudi na Daudi anamuita Bwana na Bwana anampigania. Limebaki jina langu na jina la kwako. Muda mwingine kwenye mambo ya rohoni tuna copy na kupesti. Kama waliomba Bwana akafanya, hata na sisi tuombe. Hatuigizi cha kwao, lakini Mungu kama wanaomtumikia ndio tunayemtumikia, basi uwe na uhakika kama Mungu wetu aishivyo, aliyewapigania wa agano la kale anatupigania na sasa na ataendelea kutupigania. Acha Bwana akutetee na wewe katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile 64, kitabu cha Zaburi sura ya 64, sura ya 64, tumebaki kama na dakika 15 hivi. Zaburi sura ya 64 ni muhimu sana uweze kuona hapa kwa wale ambao wamekuwa pamoja na mimi. Ni mstari ambao niliutumia sana wakati nafundisha tafsiri ya ndimi kuusoma. Biblia inasema hivi: Mungu uisikie sauti yangu. Zaburi ya 64, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Maana yake wanajadili kwa siri, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Waliunoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao, maneno yao ya uchungu.
Wapate kumpiga mkamilifu faraghani. Kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Hutunga maovu, husema tufanye shauri kamili, na mawazo ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa. Sikiliza 7. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara atawapiga. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao, wote wawaonao watatikisa vichwa. Ngoja nikusomee mistari mitatu uweze elewa. Mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu usikie sauti yangu katika malalamiko yangu, uilinde nafsi yangu, ulinde uhai wangu na hofu ya adui. Unifiche mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Alafu angalia mstari wa 7. Anasema kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara atawapiga. Ndivyo watakavyokwazwa. Ulimi wao wenyewe unaotunga maovu utashindana na wao wenyewe. Mistari hii niliyokusomea yote inazungumza juu ya Mungu kumtetea Daudi. Alafu ukija mstari wa 3 hadi mstari wa 6, Daudi anaeleza hii vita ni vita ya maneno. Ndio maana unaona ule mstari wa 3 anazungumza, anasema waliunoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu, wampige mkamilifu faragani, kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Wakati nafundisha hapa nilikwambia kuna watu wanakufaga na pressure ya ghafla. Yaani amekufa tu mazima. Ni nini? Kuna maneno amesikia yamemuumiza moyo, anakata moto. Ni maneno yamekata moto. Na mimi ninakutamkia, Daudi anamwambia Mungu, siko tayari kufa ghafla. Sitakufa ghafla kwa sababu ya maneno ya. Halafu anamwambia Mungu, ulimi wao huo huo unaoua ghafla, uwakwaze wao wenyewe, wapigane wao wenyewe, wafe kwa ghafla wao wenyewe. Kilichonileta kwenye huu mstari ni kitu gani? Niliona na Daudi anakutana na vita ya maneno ambayo wanapanga ili aweze kufa kwa ghafla. Umejuaje kama anataka kufa? Mstari wa kwanza anamwambia Bwana, unilinde uhai wangu dhidi ya maadui zangu. Maana yake wanatafuta uhai wangu. Mstari wa pili anamwambia Mungu, wanafanya mashauri ya siri, alafu wamenoa ndimi zao waweze kumpiga mkamilifu afe kwa ghafla. Alafu Daudi anamwambia Bwana, isikilize sauti yangu. Mungu, ingilia kati, unipiganie. Anamwambia Bwana, ulimi wao hawa jamaa uwakwaze wao wenyewe, wasemane wao wenyewe, wafe wao wenyewe, mimi sitakufa. Narudia tena, kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amempigania Ibrahimu, amempigania Isaka, amempigania Yakobo, amempigania na Musa kwenye vita ya maneno, na Yeremia kwenye vita ya maneno, na Daudi kwenye vita ya maneno, na Ayubu kwenye vita ya maneno. Huyu Mungu kama anaishi, hata sisi, hata sisi, hata sisi, hata sisi, Bwana anatupigania. Bwana anatupigania. Na kama hawa aliowapigania walimaliza kazi ya Mungu salama, wakafanikiwa kwenye mambo yao salama, hata sisi huu mwaka tutamaliza kazi ya Bwana salama na tutafanikisha mipango yetu salama. Hakuna maneno yatakayotupunguzia mwendo, hayapo. Shika sadaka yako mtu wa Bwana. Shika sadaka yako mtu wa Bwana. Jesus, Jesus. Shika sadaka yako mtu wa Bwana. Tunayo nafasi hapa ya kusema na Mungu kwa uchache. Tunatamani pia kujiandaa kwa ajili ya ibada za kesho alfajiri. Na kwa hiyo kesho Jumapili tutakuwa na maombi, na kesho Mungu atatujalia tutakuwa watumishi wawili, na mtumishi wa Mungu ameshafika. Kwa hiyo tuna siku nzuri pia kesho. Tuna siku nzuri kesho na tuna muendelezo mzuri kesho. Kwa hiyo hakikisha pia kesho unakuwepo, na neema ya Mungu ni kubwa sana. Shika sadaka yako na usimame kwa miguu yako kama unayo, simame pamoja. Jesus, Jesus. Jesus. Watu wa praise, naweza mkasogea hapo watu wa Bwana. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Watu wa praise, mpaka tuwabembeleze kidogo au hampo kabisa? Hawapo. Okay. Basi utatusaidia tu keyboard, utapiga kwa mbali kidogo. Utapiga kwa mbali kidogo. Nisaidie kuinua mikono yako. Nisaidie kuinua mikono yako. Unaweza ukafunika macho yako na kumtafakari Bwana. Kumtafakari Bwana. Mungu ametufundisha ajenda ya kibali hapa. Unalo neno la kuendelea kumwambia Mungu kibali, kibali. Lakini Mungu ametufundisha jambo la kwanza katika mambo kadhaa tutakayojifunza.
Siri zinazokusaidia kushinda vita ya maneno, wewe ndio unajua unapita wapi. Kila mtu anajua mahali pake anapita, na inawezekana jambo hili linakutesa kwa muda mrefu. Unayo nafasi pia hapa ya kuzungumza na Mungu aliye hai juu ya mahali ambako moyo wako umevunjika vunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Moyo umelaluka, umechanika chanika kwa sababu ya maneno ya watu. Nilizungumza nikasema zile siku za kwanza, kuna vitu vya muhimu umeacha kuvifanya wakati Mungu amekuita kuvifanya kwa sababu maneno ya watu yamekuumiza. Sikia neno la Bwana. Hilo jambo uliloliacha kwa sababu maneno ya watu yalikuumiza, Mungu anakutaka urudi shambani ufanye hiyo kazi yake. Hiyo biashara sio wao walikupa, ni Mungu alikupa hiyo biashara. Imebeba baraka zako. Ndio maana vita yake imekuwa ni kubwa sana, na umeacha kwa sababu ya maneno. Hayo mahusiano mliokuwa mmeanzisha yalikuwa yametoka kwa Bwana, lakini kwa sababu ya maneno ukakata tamaa mapema sana. Mbingu zinataka kufufua vitu ambavyo vimekufa kwa sababu ya maneno, ili viweze kuhuishwa tena, uweze kusimama tena. Na hakimu wa haki ameketi kwenye mkono wake, kwenye kiti chake cha haki, yupo kwa ajili ya kukutetea juu ya mambo ambayo umesemwa kwa uongo, juu ya mambo ambayo umesingiziwa. Na nilikufundisha hata yale ambayo umesemwa kwa kweli ulikosea, bado Mungu anakupa nafasi ya kutubu na kuyafuta na kuanza mapema tena kwa upya kabisa. Hemsema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, na asante kwa upendo wako, na asante kwa uaminifu wako. Umeukagua moyo wangu, umeona namna umevunjika vipande vipande, umeona namna umejeruhika, hata una michirizi, e Bwana, kwa sababu ya maneno ya ulimi, kwa sababu ya vita ya maneno, kwa sababu ya ndimi zilizonena mabaya juu yangu. Nimekuja tena mbele za kwako, ninakushukuru kwanza, maneno yao hayajaniua, na asante kwamba hayataniua. Nimekuja mbele za kwako e Bwana, ninasogeza kesi ya maneno, ninasogeza vita ya maneno. Kila mtu aliyesimama mahali popote akasema ubaya juu ya maisha yangu, akapoteza heshima yangu, akapoteza thamani yangu, siku hii ya leo jina lake na wote waliokuwa pamoja naye kwa siri ninawasogeza kwenye madhabahu, ninawasogeza kwenye madhabahu, ninawasogeza kwenye madhabahu. Ninaomba e Bwana, uliye mtetezi wa haki, unitetee e Bwana juu ya hao watu. Maneno mabaya walionisemea yawarudie wao wenyewe, yawarudie wao wenyewe. Mashimo walionichimbia kwa vinywa vyao watumbukie wao wenyewe. Mitego walionitegea kwa ndimi zao ziwatege wao wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa yupo malaika, malaika wa vita aliyeinuliwa kusimama upande wangu, ninamtuma kila mahali kwenye vikao vya siri akavisambaratishe vikao ambavyo wameitana, wanashauriana juu ya kunipiga kwa maneno, juu ya kuniharibia kwa maneno. Ninamtuma malaika wa vita aende kaskazini, aende kusini, aende magharibi, aende na mashariki, mjini na vijijini, nuruni na gizani, kila mahali walipoketi vikao, vikao vya kichawi, vikao vya kipepo, vikao vya dhihaka, vikao vyovyote vibaya. Bwana, ninamtuma malaika kwa mamlaka ya jina la Yesu akasambaratishe hivyo vikao, hivyo vikao, kila ajenda waliojadili juu ya maisha yangu, hiyo ajenda, hiyo ajenda, hiyo ajenda, hiyo ajenda tunaiharibu, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makubaliano yao juu ya hatima yangu ninayaharibu, ninayaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamekubaliana sitafika popote, watanichafua kadiri wanavyoweza. Hayo makubaliano, hayo maafikiano, hayo maadhimio yao ya vikao vyao, siku hii ya leo, siku hii ya leo yanabatilika, yanabatilika. Maneno yao hayatasimama wala hayatakuwa kwa damu ya Yesu. Mpaka kule kwenye mtandao, endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuliitia Jina la Bwana. Mungu akusimamie, Mungu akupiganie. Mtetezi wako aliye hai hata sasa atete na wanao, teta nao, apigane na wanao, pigana nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali ambapo kuna mafarakano kwa sababu ya maneno, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, yakafutwe yale maneno, yasimamishwe maneno ya Bwana yatakayoleta mapatano badala ya mafarakano. Rapokorobosaka rapokoria.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaipeleka damu yako kwenye vikao vya uharibifu vyenye uovu. Katika jina la Yesu Kristo tunazima mishale yote ya hizo ndimi ambazo zimenolewa ili kuleta sumu na uharibifu kwenye maisha yetu, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye masomo, kwenye familia. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu Kristo kila mahali. Tunairuhusu damu yako Bwana ingilie kati kwenye hayo mapambano na vita vyote vinavyofanyika kwa njia ya siri na kwa njia ya wazi. Mkono wako Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, nasi tunalituma neno lako na damu yako takatifu ya Bwana ikashughulike na kila vita vya maneno vinavyopigana, vinavyoachiliwa kwa ajili yetu, vita vya maneno ambavyo vinafanyika kwa njia ya siri, vinafanyika kwa njia ya wazi. Tunapeleka damu yako Yesu Kristo, tunabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Ndivyo Bwana tunavyobatilisha mashauri yote yaliyosimama juu yetu kinyume na mapenzi yako Bwana, yaliyosimama kwa njia ya siri, yaliyosimama kwa njia ya wazi, tunayabatilisha kwa damu ya mwana kondoo, tunayarudisha kwao maradufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, semeni neno nalo halitasimama wala halitakuwa. Kila maneno yaliyoachiliwa na kutamkwa kwa ajili yetu tunayaharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hayatasimama, hayatasimama, bali neno lako Bwana litasimama milele, neno lililo hai lenye uweza wa kimungu ambalo limesimama upande wetu, ndilo litakalosimama milele, ndilo litakalotutetea, ndilo linalotutetea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu uliye mtetezi wetu, usimame tena upande wetu, ukatete nao wanaoteta nasi, ukatete nao wanaoteta nasi, ukapigane nao wanaopigana nasi kwa namna mbalimbali, kwa maneno yao, kwa silaha mbalimbali, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, na kila silaha itakayofanyika kwa ajili yenu haitafanikiwa, iwe ni silaha za maneno, iwe ni silaha za kila namna zilizotengenezwa kwa mikono na maarifa ya mwanadamu, tunaziharibu katika jina la Yesu. Hazitaishi tena, hazitasimama tena, hazina mamlaka tena juu ya maisha yetu, juu ya afya zetu, juu ya kazi zetu, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto wetu, katika jina la Yesu, kwenye utumishi ambao umeuweka ndani yetu. Hizo silaha tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Peleka kila eneo ambalo unaona kuna upinzani, unaona kuna mapigano, unaona kuna mashambulizi, peleka hiyo damu ya Yesu kutetee, peleka hiyo damu.
Peleka damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu. Unaweza kulitaja jina la mtu ambaye unajua amekuwa akikusema vibaya sana. Peleka damu ya Yesu kwenye kinywa chake. Bwana akanyamazishe kimya hicho kinywa, Bwana akapigane na hicho kinywa. Peleka damu ya Yesu kwenye kundi la watu ambao unaona kabisa mnatofautiana kwa maneno, wamekuwa wanakuumiza kwa maneno. Wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana. Mtetezi wako aliye hai atahukumu kwa haki. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana. Bwana ametufundisha juu ya kibali hapa. Mwambie Bwana, kila maneno yaliyochafua kibali changu, kila maneno yaliyoharibu kibali changu, kuanzia sasa e Bwana, hicho kibali ninakirejesha. Hicho kibali kilichokuwa kimekufa, kilichokuwa kimepotea, kilichokuwa kimeibiwa, kilichokuwa kimenyang'anywa, kibali kilichochafuliwa kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya ndimi za watu. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba. Ombea kibali chako, ombea kibali chako. Nimekwambia unahitaji kibali ili kwenda umbali mrefu, ili kwenda kwa spidi ya Bwana. Na kuna watu ambao wamekuchafulia kibali Hiyo ndoa wamekuchafulia kibali, kwenye hiyo biashara wamekuchafulia kibali, kwenye huo utumishi kwa maneno yao. Unapopeleka damu ya Yesu na kufuta hayo maneno, fufua tena hicho kibali, omba tena hicho kibali, atamia tena hicho kibali, kibali kwenye hilo eneo ambalo kimepotea. Kama ni kwenye uchumi, ita tena, omba kibali kwa Bwana, usinyamaze, omba kibali kwenye hiyo ndoa, kibali kimepotea, sauti yako haina kibali tena, omba hicho kibali, omba hicho kibali, omba hicho kibali. Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali. Hayo maneno yamenyamazishwa, kibali cha Bwana kikanyamazishe maneno yao. Kibali cha Bwana kinachoinuliwa juu yako kikanyamazishe vita yao. Kibali cha Bwana ambacho Bwana amekiachilia ni sauti yako, kikakomeshe kabisa kila vikao vyao. Endelea mtu wa Bwana, tuko mwishoni. Endelea mtu wa Bwana, omba hicho kibali, omba hicho kibali kwa kunyamazisha kimya kila jambo lililochafua kibali chako. Omba tena, omba huo upako, omba huo upako, omba huo upako, omba hizo nguvu, omba hizo nguvu. Nami ninatangaza tena, pokea kibali cha Bwana. Kilikuwa kimefunikwa, hilo zuio limeondolewa. Pokea hicho kibali, pokea hicho kibali katikati ya gereza. Bwana akutambulishe ili hicho kibali kikutoe hapo. Katikati ya mapingamizi, Bwana akutetee ili hicho kibali kidhihirike, uvuke hapo kwa damu ya Yesu. Ombea hiyo sadaka ulioshika mikononi mwako. Tamka neno kwenye hiyo sadaka, tamka neno kwenye hiyo sadaka, tamka neno kwenye hiyo sadaka. Endelea mtu wa Bwana. Endelea mtu wa Bwana, tunazitakasa na bahasha hizi Bwana, tutakazoachilia sadaka siku ya kesho. E Bwana, ni sadaka yetu ya kukushukuru kwa umbali wa wiki mbili ambao umetuchukua e Bwana. Ikawa wiki ya kwanza, hatimaye wiki ya pili tena inahitimishwa kesho. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, hakika hata sasa tunashuhudia ya kwamba wewe Bwana ni Ebeneza. Siku ya kesho e Bwana, tumeadhimia mioyoni mwetu kuachilia sadaka, sadaka ambayo itarudisha utukufu kwako, sadaka ambayo itarudisha tukuzo kwako, sadaka ambayo itaruhusu tena e Bwana upako wa Omega katika wiki ya pili na upako wa Alfa, upako wa Alfa katika wiki ya pili na kufunuliwa kwa upako wa Omega katika wiki ya tatu tena. Sadaka ambayo e Bwana itaendelea kudai, itaendelea kuomba, itaendelea kuzungumza ya kwamba ufalme wako uketishwe tena hapa, ujifunue tena e Bwana katika ukurasa mpya kwa watumishi wa kwako, ili mafuta mabichi yasipungue e Bwana kwa watumishi wanaofuata, kwa wiki linalofuata likawe ni wiki ambalo nguvu zako na mtembeo wa kiungu utakuwa mkuu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watumishi wako hawa e Bwana, na sadaka ambayo iko katika mkono wa kila mmoja ukaipokee, ukaitakabali. Sadaka hii ikafanyike kwa baraka katikati e Bwana ya huduma na utumishi tulio nao. Lakini kipekee tunaziombea tena ibada za siku ya kesho e Bwana, tunaziweka wakfu ibada za Jumapili ya kesho, zikawe ni ibada za baraka, ibada ya kwanza na ibada ya pili na ibada zote ulimwenguni e Bwana. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Tuna watumishi ambao hata sasa wako safarini, wakisafiri mahali mahali kwenda kwenye huduma e Bwana, na tuna watu ambao wanamaliza semina, wanamaliza makongamano, wengine wanaanza e Bwana. Nguvu zako zitembee mahali popote, ulimwengu upate kujua ya kwamba wewe ni Bwana, katika jina la Yesu. Utukufu na heshima, enzi na adhama, vyote tunarudisha kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Baba anataka kutupa baraka, hakikisha kama unahitaji notes umeonana na mtumishi. Sisi tunamaliza kesho jioni. Bwana asifiwe. Jumatatu asubuhi tunaondoka. Kwa unaweza ukaonana na mtumishi na ukampa sadaka yako kwa ajili ya zile notes au flash, na atatoa kwa niaba au kwa namna ya majina. Kama kuna majina 10 atatoa flash 10, kama kuna majina 100 basi atatoa 100. Kwa hiyo tunakukaribisha usiondoke. Kama unahitaji kupata mafundisho yetu, hakikisha unaonana na mtumishi hapa na anaweza.